Mimi kwa sababu ya mwanamke ambaye umekutana naye tu juzi.
Huyo mwanamke ambaye umekutana naye juzi ndio huyo huyo ambaye wewe umemwona mara moja. Hebu tazama ulivyokuwa mjinga na mpumbavu Jeni. Unataka kuvunja mahusiano yetu ambayo tumeyatengeneza miaka kenda kwa sababu ya mwanamke mmoja tu ambaye umemuona leo. Yaani ni bora ungenifuma naye nipo kitandani, lakini hakuna hicho kitu. Na hata jumbe zake za kimapenzi haujazikuta kwenye simu yangu. Unashindwa kutafakari hilo?
Hata kama Beda, mimi naumia. Hebu imagine kama ingekuwa ni wewe umekuja pale kwetu umemkuta mwanaume kitandani, mwanaume ambaye wewe humjui. Wewe ungenielewa mimi wewe? Ningekwambia nini unielewe Beda?
Ningekuelewa vizuri sana Jeni, kwa sababu hakuna mtu yoyote mwingine wa kunithibitishia hicho kitu ambacho nakuwa nimekikuta kwako. Ya kupasa utambue, wewe kwenu umezaliwa, kuna ndugu zako ambao wewe umewakuta kabla yako wewe haukuwepo. Una ndugu zako, una jamaa zako, una marafiki zako na watu wote ambao wanakuzunguka. Hakuna kama ni jinsia ya kike peke yake, kuna wanaume kibao. Sasa kwa nini mimi unione tofauti? Kwa nini unashindwa kuchukua muda wako na kuniuliza na kupata jibu kamili? Wivu gani huo?
Hata uniambie nini, siwezi kukuelewa. Hapa yenyewe sasa hivi unajitetea kwa sababu siri yako ambayo umeitunza muda mrefu imegundulika.
Jeni, sawa. Hata ukishindwa kunielewa, mimi siwezi kuendelea kukuelewesha kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kutokuniamini.
Nenda, lakini nakuahidi lazima nitalipiza kisasi. Hamna rangi utaacha kuona wewe na wewe mwanamke wako malaya. Yaani mahusiano yangu ya muda mrefu kwa sababu ya siku moja. Beda.
Siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu. Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha. Ni kweli nauma kwa moyo machungu nkifikiria, sababu kujitunza siri mabaya kuyafumbia. Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha. Siri yo, siri yo.
Bila shaka una wakati mgumu sana sweetheart.
Kuja kwako na kuondoka kwako ndivyo unavyozidi mimi kunifanya niumie. Natamani ubaki na mimi Tenga. Nimemiss tabasamu lako kwa sababu ni wewe pekee ndio unaweza kunifanya mimi niweze kuponya maumivu ya moyo wangu. Hakuna mwingine anaweza kuona ninachokipitia kwa sasa. Ni wewe pekee yako mume wangu, nimekukumbuka sana. Ni wewe pekee ndio unayejua nikipitia maumivu unanibembeleza vipi. Ni wewe pekee yako pale ambapo nikijihisi kuchoka unanilaza kwenye kifua chako. Sasa hivi nalala kwenye kifua cha nani mume wangu?
Nyakati hubadilika mke wangu. Nyakati hukupa kile unachokistahili. Huzuni itakupa majonzi, pia furaha itakupa kicheko, na raha itakupa tabasamu. Lakini vita itakufundisha ujasiri, na pia adui atakufanya uwe mkakamavu. Kuwa shupavu Sofia.
Sofia, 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 Sofia analia.
Nilisha hapa nitapambana vita yako, na niliahidi kwamba nitafanya kila kinachostahili niweze kulipiza kisasi kwa ajili yako, lakini sina namna. Hata baada ya kuyakamilisha hayo yote, pia nitakuwa sikuoni mume wangu. Bado moyo wangu utakuwa hujaridhika pia kuyafanya hayo yote, kwa sababu tayari utakuwa umeshaenda. Shaenda mume wangu.
Ni kweli unachokizungumza mke wangu Sofia, lakini kumbuka ushindi wako hautakuwa kwa ajili yangu, bali utakuwa kwako na kwa wanao. And remember that nafsi iliyokufa ni tofauti na nafsi iliyo hai.
Nilichokuja kukuambia ni kwamba inabidi utoke katika nyumba hii kwa muda.
Kuna nini mume wangu?
Adui zako wako njiani wanakuja.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Unajua mwanzoni maisha yetu hayakuwa rahisi hivi. Yaani kila kitu kwetu kilikuwa kigumu. Kula yetu, vaa yetu, ilifikia hatua hata mahitaji madogo madogo yalitushinda. Sasa nashindwa kuelewa, maisha yamebadilika ghafla. Hebu niambie mume wangu, umekutana na muujiza gani?
Farida mke wangu aliyesema kwamba Mungu akitaka kukupa akuandiki barua hajakosea. Mimi na wewe tulikuwa tukipiga magoti, tukisali wakati wote, tukimwomba Mungu atujalie maisha mazuri, atujalie tupate pesa. Leo hii maendeleo yanakuja nyumbani, pesa inafika katika mikono yetu, tunakinga. Wewe unahoji kwa nini tunapata maendeleo? Serious eh? Uone kama unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Mimi sijasema kwa nia mbaya, kwa sababu nakufahamu vizuri na kazi yako ya ujumbe haujaanza leo wala jana. Umefanya kwa miaka mingi sana na hawajawahi kukulipa vizuri hata siku moja. Na kazi yako wewe haina tofauti na kazi ya kujitolea. Labda uniambie wewe, hizi pesa tulizonazo sasa umezitoa wapi?
Anatupa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anatoa kwa sababu tulimuomba. Alafu kitu kingine ni juhudi zangu binafsi na akili nilizokuwa nazo za kutafuta pesa. Na usijisaulishe, mimi ni kiongozi, ni mjumbe, tena mjumbe imara, sio mjumbe kielele kama wajumbe wengine jinsi walivyokuwa. Alafu napata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa juu wenye nyadhifa. Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha mimi mjumbe imara, mjumbe safi, mwenye kujua haki, mwenye kulinda watu na mali zao, inasababisha leo natulia kivulini na kula yale ambayo niliachua juani.
Wewe. Na kama kuna mtu huyo.
Mume wangu, ni kiongozi gani huyo mkubwa ambaye unawasiliana naye? Kwa ninavyojua mimi, kazi ya ujumbe haina hata mshahara. Wewe unaniweka mimi njia panda, pesa unapata wapi?
Hivyo mwanamke, una akili kweli wewe?
Unapata wapi ujasiri wa kuniuliza maswali ya kipumbavu kiasi hicho? Unanishuku?
Hapana.
Sasa kama haunishuku, kwa nini unanipeleleza peleleza? Mwanaume kazi yake ni kutafuta pesa na kuleta nyumbani. Sasa wewe unaniuliza maswali kama mimi mwanao, like a kindergarten, like a nursery school, yani katoto katoto fulani, au unanifanya mimi kama mwanamke mwenzako vile ambaye sina kazi ya kufanya.
Mimi Mungu sijaongea kwa ubaya. Haya baba Aisha, nisamee.
Naona unavuka mipaka yako. Mwanamke niliyekuoa na kutoa mahari nyumbani kwenu nikakuleta kwangu, leo hii unaniuliza eti pesa natoa wapi? Mbona wakati nakuoa natoa pesa, tunafanya shughuli ya sherehe nzima mpaka nakupa heshima nyumbani kwenu, hujaniuliza pesa natoa wapi?
Haya nisamee.
Wewe nyanyuka hapa kwenye kiti, nenda ndani.
Nisamee Aisha.
Toka hapo kwenye macho yangu. Mwanamke mshenzi mshenzi, tunaulizana ulizana vitu ambavyo havistahili kabisa. Maana yake nini? Yaani ukiambia vitu kama hivyo unanichanganya, unanichanganya. Unapata ujasiri gani wa kuniuliza pesa natoa wapi? Mke wangu nyumbani. Una pesa unatoa wapi? Mbona mwanzo jakopo hivi? Bado useme mume wangu ni gela nikasuke. Mume wangu nataka dela la kumelemeta melemeta, nataka habaya. Pesa unatoa wapi? Pumbavu nini? Wote wenye pesa unafikiri wake zao wanauliza huko pesa unatoa wapi mume wangu? Matajiri wako wangapi? Wanafanya dili gani? Lakini mke asubutu. Anachotaka mume wangu nunulie gari kali, ananunuliwa gari. Mume wangu nijengee nyumba, anajengewa nyumba. Baadaye ndio unakuja kujua kwamba kumbe labda tena ni bahati mbaya tatizo lile limetokea. Lakini hivi hivi you don't know everything.
Sikia Kimweli. Unajua mimi nahisi kuna mtu anatufuatilia.
Alafu bila shaka atakuwa yupo around hapo.
Sema yule ndo muhimu yule.